Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat An-Naba, amma yatasaalun. Na kama tulivyoona aya za mwanzo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaaluna 'anil nabai al-'azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Tumeshaelezea kwa urefu tokea utangulizi na kuelezea aya za mwanzo kwamba yale ambayo walikuwa wakiulizana ulizana Makureshi wakati wa kuanza kushuka kwa wahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hapa, na kama ilivyokuja katika sura Sala Sail biadhabin waqi, wanauliza wenye kuuliza kuhusu adhabu itakayotokezea itakayokuwa na kadhalika. Hapa pia naambua kwamba hii naba ani naba alazim, habari nzito, habari adhim. An-naba tangu hapo ni habari muhimu, alafu kaja adhim, ambao wao alladhi hum fi mukhtalifun, wanakhtilafiana katika jambo hili, hawasimami msimamo mmoja wa kuamini tu moja kwa moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika sura hii anajaribu kuwafahamisha baada ya kitisho na kemeo kubwa kwamba kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, kwamba wataona chao, wataona kwa kupinga kwao na kukataa. Kabla hajaanza kuleta dalili za kuonesha utukufu wake, alisema kalla sayalamuna thumma kalla sayalamuna. Tumeshaelezea haya, na watakiona chao watajua wakati huo. Kitu gani watajua? Hajaambia. Tofauti kwambia utakiona chako mtu na nitakupiga bakora 20, basi ile utakiona chako nini nitapokufanya ni nzito zaidi na tisha zaidi. Al-ibham wanasema kutokujua jambo, walibham kafa bilibhami adhaban, yatosha kwamba ibham kutokujua adhabu yenyewe basi ni peke yake ni adhabu. Thumma kalla sayalamuna, kama tulivyoelezea sayalamuna thumma kalla sayalamuna, kuripiti tena kurejea tena kuonesha kwamba adhabu ni kubwa zaidi, wallahu aalam taban. Halafu baada hapa, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala awafahamishe Makureshi na wanaokuja baadaye mpaka siku ya Kiyama, lazima baadaye Qurani kama inavyoleta inaonesha neema za Mwenyezi Mungu, inaonesha dalail alqudra, dalili za kudra yake Mwenyezi Mungu, inaonesha dalili ya ilmu yake, dalili ya uwezo wake, na kwa ufupi dalili alkamalu ilahi, ukamilifu wa Mola alikuwa nao, kwa kuelezea mambo 10 yanayofuatia ya kumzindua yule Kureshi na anokuja baadaye mpaka siku ya Kiyama, kwamba dalili hizi zitizame, halafu uniambie kwa nini hutaki kuamini. Dalili hizi zitizame, halafu kisha katika mashahidi haya ambayo kila mmoja anaona na anayajua na anafahamu vizuri, dalili katika kuumba kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, dalili katika kuweza kuleta katika ulimwengu huu kila jambo ya kuonesha wujudi wahid alqahar, kuwepo kwa mmoja mwenye kulazimisha kila jambo, mwenye jukumu la kufanya kila analotaka, almuhaimin. Naam, huwa alqadir, huwa alhayyu alqayyum. Dalili 10 zimekuja hapa, zote hizi binadamu hana ila kuweza kukiri na kukubali uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ila kukanusha kwake kwa kiburi yake tu mtu na jeuri yake. Ndio kwa maana zikaja aya mfululizo kuanzia alam naj'al al-ardha mihada wal-jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata. Aya hizi 10, mambo 10, dalili 10 ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mtu afikiri uzuri, aseme kweli, naam, huyu ni mweza, anaweza kufanya kila kitu. Kwa hivyo ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, kwa nini sasa tujiulize imekuja baada ya amma yatasalun mpaka thumma kalla sayalamun?
Ghafla imetoka pale inaelezea uwezo wa Mwenyezi Mungu, dalili 10, alam naj'al al-ardha mihada wa jibala autada, na kuendelea mbele. Naam, kwa hivyo hii utaona kwamba kalla sayalamuna thumma alam naj'al al-ardha mihada, kwa kitu gani kinakufanya ukawa na wasiwasi na kupinga na kushuku shaka, kuwa na shaka yaumul ba'th, siku ya kufufuliwa. Huoni dalili zote hizi za uwezo wangu mimi Mola, dalili kwamba mimi hakuna jambo linaloshinda, dalili kuonesha kwamba hai zote hizi aliyeumba vitu hivi anastahiki kushukuriwa kutoka kwenu shukrani, na shukrani yenu ni kutekeleza maamrisho yangu na kuniabudu mimi. Hivi ndivyo anavyotakiwa binadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu, yashkurullah. Na kutaka kushukuru huku lazima aoneshwe njia, ndio kwa maana lazima apate risala, na ndio Qur'ani imeshuka kumwelekeza namna gani vya kumwabudu Mola wako. Naam, alibada lillah basi. Kwa hivyo lazima pia kueleza haya kwamba nikiwa nimekufanyeni hivi na nimekuumbeni, lazima pia pawepo na siku ya hisabu. Kwa kuna watu watakaoshukuru na kuna watu watakaokufuru. Waman yashkur, kwa hivyo anaishukuria nafsi yake. Na kwa hivyo lazima pawepo na siku ya hisabu, kwa sababu ikiwa hakuna hisabu itakuwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu abatha, ovyo tu, bure bure tu ameumba. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, nafikiri nimekuumbeni ovyo ovyo bure bure tu na kwamba kwangu mimi hamtorudi. Haiwezi kuwa. Na ndio kwa maana baada ya dalili zote 10 zilizotajwa katika sura hii, Sura Naba, kasema inna yauma alfasli kana miqata, bila shaka siku ya kupambanua mwenye kushukuru na mwenye kukufuru, mwenye kufuata haki na mwenye kupinga, mwenye kutekeleza maamrisho na kunyenyekea na mwenye kufanya jeuri yake na kukataa, lazima pawepo na siku hii, siku ya kuchambua baina mchele na chua. Naam, hivi lazima. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Fussilat katika aya ya 39 aya ya 40, innal ladhina yulhiduna fi ayatina, wale wenye kupinga na kukataa katika aya zetu zote hizi ambazo 10 zitakazoelezwa sasa hivi hapa, wenye kupinga haya, la yakhfauna alaina, la yakhfauna alaina, hawafichiki hao, tunawajua vizuri. Akasema Mwenyezi Mungu, afaman yulqa fi nnari, ye yule atakayetupwa na kuvurumishwa katika moto, khairun, bora au bora, amman yati aminan yauma alqiyama, au atakayekuja kwa salama na amani siku ya Kiyama. Swala hili yupi bora? Ndio siku ya Kiyama ikawepo, yauma alfasli kana miqata. Yauma alfasli hapo jua kwamba iko siku hiyo, ndio kwa maana binadamu akaambiwa i'malu ma shi'tum katika aya hii, fanyeni mnayotaka, amali zenu zitakazokuwa ndio sababu za kupelekeni peponi au motoni. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anaona yote mnayofanya. Kwa hivyo hapa baadaye zinakuja hizi dalili za kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu akitizama mfumo ulokuja katika mfumo wa suala alam naj'alil ardha mihada, mfumo wa alam, je, hatukuumba hivi? Mfumo huu sio suala kungojea jawabu, la, mfumo huu tufidu takrir, na hii takrir kwamba swala kwambia, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeweza kusema qad ja'alna al-ardha mihada, tumekujalieni ardhi ni pahala pepesi pa kukaa. Tutaelezea mihada nini kwa maksudio, lakini imekuja kwa mfumo alam naj'al al-ardha mihada. Uslub hii ya istifham ya suala ni kumfanya mtu atahayari akili, mtu aseme bala, naam, kweli umefanya hivyo, kwa sababu ingekuwa swala la kungojea jawabu, huna uhakika jambo hili kweli imekuwa hivi au hivi, lakini jambo kwa hakika Mwenyezi Mungu ameumba. Kama mtu umempa shilingi 1000, kaambia, anakuambia mimi Mimi nataka pesa sina, sijui kwani sijakupa shilingi 1000? Anajua atatahayari, ataona haya kweli mshanipa. Sababu kwa nini unaniambia tena nikupe? Ni kwa sababu hazinitoshi, atatafuta sababu nyingine. Lakini anaposema kwani sijakupa shilingi 1000, manake nini? Manake kuliko kusema nimekupa shilingi 1000, ya anajua kama umempa, lakini ile kumtahayarisha, anatahayari mwenyewe, anakiri, na bila shaka inatikisa moyo kabisa inapokuja swala kama hivi, alam naj'al ardha mihada. Uslub istifhami, uslubu nyingine, uslubu khabari. Wewe ukitazama alam naj'al ardha mihada wal jibala autada, kwa ufupi alam naj'al al-ardha, alam naj'al al-jibala autada, ile alam moja imepiga huku na huku, ucheza dama zamani, kishjambeni nasema huku na huku. Kwa hivyo waljibala autada, lakini alafu pale pale imeendelea kwa uslub khabari, alam naj'al al-ardha mihada waljibala autada. Hajasema alam nakhluqukum azwaja, sijakuumbeni, la, mshaumbwa aslan. Kwa hivyo inatosha, wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni mke na mume, mwanamke na mwanamume. Naam, hii ni uslub khabari, inakuja baada ya kueleza. Hata kule unaposema alam nashrah laka sadrak, je, hatukupanua kifua chako ya Muhammad? Wa wada'na anka wizrak, hajasema tena alam nadha anka wizrak, imetosha. Inakuja fi'l madhi, past tense, moja kwa moja, kwamba maana yake una connection ile ya mwanzo, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Zote alam narfa' laka dhikrak, ile ile imo maana ya swala istifhami ya kumfahamisha mtu, kumpa uhakika wa jambo kwamba limetokezea. Kwa hivyo hapa swala hili halingojei jawabu, bali swala takriri, kusema naam, bala, kweli umefanya hivyo. Alam naj'al al-ardha mihada, je, hatujaijalia ardhi iliyotandikwa? Wazungu wamefasiri hizi kizungu, yani katika tafsiri, alam naj'al ardha like a bed, kama kitanda. Asli ya neno mahd na mihada, mahd ni kwamba nini? Ile kile kigodoro au kipembea au kitandiko la mtoto mchanga anayewekewa akatikiswa tikiswa, akaambiwa lala mwanangu lala. Almahd kwa kizungu asema cradle. Kama Sayyidina Umar Khattab alivyosema, taallam min almahdi ila allahdi, jifunze tokea unazaliwa mpaka unakufa kwako. Learn from the cradle to the grave, yani umri wote toka unazaliwa mpaka unakufa wewe uko katika kujifunza. Kwa hivyo mahdi yani kuprepare kitu, kuweka sawa. Wazungu wamesema katika tafsiri hii, bimaana kwamba tafsiri ya kizungu, alam naj'al ardha, tujajalia ardhi like a bed, kama kitanda, like a resting place, pala pa kupumzika. Have we not smoothed out the earth? Tafsiri imekuja nyingine, have we not a wide expanse, imesema to spread au smooth out as a cradling. Hii zote maana mahad imetayarishwa kwa ajili ya nini? Mahad. Kaza hizi preparatory classes wanaita sufuf at-tamhidia, tamhidi yani, to prepare for the big thing yani. Kwa hivyo imetengenezwa mumahada, alam naj'al ardha mihada mumahada lakum, mmetengezewa, tataqallabuna fiha, mnakwenda mkirudi ndani yake, mnatekeleza masalihi yenu. Imefanywa nyepesi ardhi, ardhi imekuwa sahali tambarare ya kuweza kujenga na kuishi na kufanya barabara na kupanda miti na kila kitu chenye kuhitajika katika maisha yako unafanya. Binadamu haoni tabu kabisa katika kuishi kwenye ardhi hii, lianna hadhihi al-ardha mumahadatan lahum, imewatengenezea tayari kabisa. Juu yake wanajenga, juu yake wanapandisha miti, juu yake wanalala, na ndani yake wanazikwa, na ndani yake wanazikwa. Man alladhi aujadaha, nani aliyetengeneza akaiumba ardhi hii?
Ikiwa nyinyi mnapinga kufufuliwa. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Man alladhi awjadaha, man alladhi mahadaha sahalaha, nani aliyetengeneza na kuifanya iwe nyepesi, ni yani suitable kwa ajili ya maisha yenu. Mmeikuta fi hadha alkaun, katika ulimwengu mmeikuta tayari na mmeiona kwamba imesimama daima kabla hamjaumbwa nyinyi, kabla hamjazaliwa, iko ardhi mbele yenu, karne kwa karne, muda zama kwa zama zimepita, qurunun wa huqubun wa duhurun, bal mundhu zamanin la ya'rifu ayu insan, bal min zamanin, kutoka wakati la yaarifuhu illa Allah, hakuna anayejua lini mwanzo wake ila Allah mwenye peke yake, na mpaka sasa iko ila an yasha Allah, na itakuwa itaendelea kuwepo mpaka tupotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kuiondoa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardh was-samawat, siku itapobadilishwa ardhi itakuwa ghairi ya ardhi hii, na mbingu zitabadilishwa itakuwa ghairi ya mbingu hizi. Na man alladhi jaala dhalika, nani aliyefanya hivyo? Kuna mtu anaweza kusema yote kwamba yeye kafanya? La, abadan. Alam naj'al al-ardha mihada. Kwa hivyo wanaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli kama hii kwamba bila shaka useme bala, naam, wewe ndiye uliyetengeneza. Inshallah tutaendelea kwa hivyo vinginevyo vilivyobakia. Tumechukua moja tu leo, alam naj'al al-ardha mihada, wa bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.